Eneo la mjini ambalo mradi wake kidogo umekuwa ukisuasua na huduma ya maji iko chini sana. Sisi kama serikali tunatekeleza ilani ya CCM, ilani ya chama tawala, kwa kuona kwamba tunahitaji kwa kufika mwaka 2025 huduma ya maji mijini lazima ifike asilimia 95 na zaidi. Sasa unaposoma taarifa ya asilimia 35 ya huduma, kwa kweli hii kidogo haijakaa vizuri, lakini niendelee kusema kwamba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, anaendelea kupambana. Mkandarasi umeenda taratibu kwa sababu malipo yalichelewa, umeshalipwa. Tunataka tukuone kazini kwa kasi, uweze kufanya kazi masaa ya kutosha, usifanye kazi muda mfupi, wafanya kazi wako wasio at leisure. Tuna hela mfukoni, tufanye kazi. Tunatambua Elegance ni mmoja ya mkandarasi ambaye kwanza ni mzalendo, hilo tunalitambua, na ndio maana tumeweza kuwapeni kazi nyingi sana nyinyi Elegance. Sasa kwa sababu tumeshawapa kazi nyingi, pull up your socks. Malipo yamechelewa, lakini yakishakufikia lazima ufocus kuona kwamba utatumiaje muda wako kuona kwamba unafidia zile siku ambazo zilipotea. Matatizo na changamoto ya ardhi, mkuu wa wilaya hapa yuko Jembe, yuko hapa kakaangu Sumaye hana ajizi, ameshachangamkia, yamekwisha. Sasa hivi hakuna tena excuse. Kwa hiyo tukuone kazini kuanzia kesho, jipange maeneo yote ya matenki, kwa sababu hela unayo, anzeni kazi mara moja, msiwe tena kikwazo. Na sisi kama wizara tutaendelea kuona kwamba tunakuwa na nyinyi karibu sana. Hili eneo la Mafia tunataka tulete huduma hii kwa haraka sana. Mmeweza kuongezewa muda wa kufanya kazi mpaka Januari, si ndio? Lakini sisi tunatamani hiyo Januari msiombe tena muda wa kuongezewa, na hiyo inawezekana kama malipo tutakuwa tunakwenda vizuri. Nyie kesheni, sisi tutahakikisha kwamba tunasababisha malipo kwa wakati ili maji Mafia yaje kwa wakati. Asilimia 35 haivumiliki. Hatuko tayari kuona kwamba Chama cha Mapinduzi hapa kinaonekana hopeless, kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio rais wetu yuko makini. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ondoa shaka, heshima yako itakuwa ni kubwa sana kupitia huu mradi. Huu mradi sio kaburi, Mheshimiwa Diwani. Huu mradi itakuwa ndio fimbo yako ya kusimamia. Utatembea wewe, utavaa msuli, watu watapiga kura wenyewe, kwa sababu Samia atakuwa kamaliza kazi, ameshakufanyia kazi. Huduma ya maji iko 35. Ukamilishaji wa mradi huu utakwenda kupata huduma zaidi ya asilimia 100. Pana sita tatizo tena hapo. Diwani oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Waheshimiwa mainjinia wote oye! Zalendo, fanyeni kazi. Mmeshafanya kazi nzuri sana, endeleeni. Changamkieni fursa hii, changamkieni saiti, tunatamani kuwaona mnaendelea kazini. Isiwe leo tumekuja hapa vijana wako busy kwa sababu mnajua kuna ugeni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa na nyie, atawatembelea, tutapata taarifa zenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru sana kwa hii fursa, lakini nikushukuru sana kwa ushirikiano. Sisi kama wizara tutakupa ushirikiano wa karibu sana kuhakikisha mradi huu unakwenda kukamilika kwa wakati.